Lomalisa is back. Hiki hapa kikosi cha Young Africans dhidi ya Medeama kwa Mkapa leo. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa leo Jumatano ni kuelekea katika michezo ile ya mfululizo wa michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo leo Jumatano wawakilishi wengine wa Tanzania, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na kikosi cha Medeama kutokea kule nchini Ghana, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini kabla sijakutajia kikosi hicho kinachoanza leo hii, ni kukumbushe tu ya kwamba Young Africans ni wakilishi wa Tanzania ambao wanashiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wao wamepangwa katika kundi lile kundi D la michuano hiyo, ambapo mpaka sasa wanaburuza mkia wakiwa wamekusanya pointi mbili pekee katika michezo yao mitatu ya awali ya mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kundi hilo D, kinara ni Al Ahly kutokea kule nchini Misri akiwa amekusanya alama 5, lakini pia kikosi cha CR Belouizdad pamoja na kikosi cha Medeama wao wamefanikiwa kukusanya pointi 4 kila mmoja, alafu Young Africans wao wanakamatia nafasi ya 4 ama wanaburuza mkia wakiwa wamekusanya alama 2 pekee katika michezo hiyo mitatu ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu ni kukumbushe pia kwamba katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa leo hii kulikuwa ama jana siku ya Jumanne kulikuwa kuna mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wawakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo klabu ya soka ya Simba SC wao walijitupa uwanjani kuvaana na kikosi cha klabu ya soka ya Wydad Casablanca, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca katika mchezo huo ambao Simba walikuwa wakihitaji ushindi ili kufufua hatima yao ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokana na ushindi huo ambao waliupata jana, Simba wamefanikiwa kutinga ama kufikisha points 5 katika msimamo wa kundi lao, ambapo mpaka jioni ya jana pia kulikuwa kuna mchezo mwingine ukiendelea kati ya ASEC Mimosas pamoja na kikosi cha klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Sasa moja kwa moja ni kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Langoni kama ilivyo ada, anatarajiwa kuanza leo hii Djigui Diarra screen protector. Nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula. 3 Joyce Lomalisa akiwa anarejea kwenye kikosi cha Young Africans mara baada ya kukosa michezo miwili mfululizo, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama uliofanyika ugenini kule nchini Ghana, kabla pia ya kukosa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ulifanyika katika dimba la Chamazi ama Azam Complex kule Chamazi, Dar es Salaam. Joyce Lomalisa aliumia katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa pili ama raundi ya pili dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao uliisha kwa sare ya bao 1-1. Sasa anatarajiwa leo hii kurejea katika nafasi ya mlinzi wa kushoto kutokana na taarifa ambayo umetoa uongozi wa Young Africans kwamba tayari amekwisha kupona. 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja naye Dickson Job. Nambari 6 ni Khalid Aucho. Nambari 7 tarajiwa kuanza Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 ni Mudathir Yahya Bas. Nambari 9 tarajiwa kuanza leo hii Kennedy Musonda. 10 Pacome Zouzoua, nyota ambaye katika mashindano haya amefanikiwa kuandikisha mabao mawili mpaka sasa akiwa miongoni mwa mastaa ambao wamefunga mabao mengi katika mashindano hayo. Nambari 11 ni Stephane Aziz Ki, ambaye yeye amekuwa na mwendo mzuri kwenye ligi soka Tanzania bara, amefanikiwa kuandikisha mabao 9 katika michezo 10 ambayo ameichezea Young Africans. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Medeama, mchezo unaotarajiwa kupigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni Spotika Online TV, itakuwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa moja kwa moja kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.